Chako hivi kijiko uma hii.
Hii bwana hii.
Yaani kuna siku utatujia hapa umevaa nani kijiko.
Ah, sasa sikiliza, sikiliza, mimi ni mbunifu siku zote. Unaona hii uma? Hii ni uma, si kijiko. Sasa hii uma na historia nayo. Umeelewa? Yaani hii uma.
Yaani wewe kwa kweli hata hatukuelewi.
Ngoja, wewe ushaona mtu kavaa kitu kama hiki?
Haiwezekani hata kama ndio ukacha au huyu anaonekana hata akitembea hotelini hamna uma hamna, utasikia tu nao.
Sikia, mimi huwa siku zote mimi napendaga kuwa mimi.
Hao ndio wale wanaotembeaga hadi na kachumbari kwenye begi.
Mimi nilimuona lakini alikuwa amevaa mguuni.
Wanatembea na Wewe sasa wewe naye ana yake.
Mguni.
Chisco TV on air kwa mara nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kusababisha. Jina langu naitwa Doncha, Doncha Mwibrania, kwenye mabano naandika Director James, unakuwa umetisha ile kisoso. Lakini pia niko na wenzangu wengine hapa, niko na mshabiki wa music kindakindaki, atasema mwenyewe anaitwa nani, alafu then hapa niko na bibia ambaye wote mnamfahamu siku zote, yeye mwenyewe atasema.
Happiness Coleman, Sister Jua asiokuwa na matunzo.
So kama ulivyoweza kuona nimesema hapa niko na mshabiki kindakindaki wa music. Ujamaa tutakuwa naye kwenye kipindi leo hii hapa, lakini pia natoa udhuru kuhusiana na mtangazaji mwenzetu Amo the Don, King of Food kama anavyojiita mwenyewe. Leo hatuko naye hapa kwa sababu ya moja mbili tatu ambazo ziko nje ya uwezo wake. So nikuache kwanza upate break kwa muda mfupi, alafu then tutarudi kwa ajili ya kuendelea kusababisha ile kisoosoo. Usituchoke na tukuchoshi pia pamoja sana.
Tusichokane.
So kama nilivyoweza kukwambia kwamba tuko hapa kwa ajili ya kipindi chetu kile kile cha Two Sides, ambapo huwa tunakuwa tuna pande mbili za watu, kwamba huyu anasimamia huku, huyu anasimamia huku, lakini kwenye kategori moja zinazofanana kwa ajili ya kuweza kuwachambua na tujue yupi ni yupi, nani ni zaidi kuliko mwingine. Nataka nikuulize swali la kizushi. Ile ngoma ya Mwana FA ya hiyo ya Gwiji alifanya na Maua Sama, unafikiri ule unyama asingeufanya Maua Sama kwenye ile chorus, nani mwingine ambaye angefiti kibongobongo, yani tukimtoa Maua Sama mwingine sasa pale?
Angekaa kwenye ile nani ya Maua Sama, si ndio? Kwa pale ni Nandy, hakuna kama Nandy. Si unajua tena Nandy ndo queen, eh?
Ai.
Nandy ndo nyimbo zake zinaeleweka kiasi kwamba angekaa kwenye ile chorus, naona angefunika vibaya mno kuliko msanii wowote wa kibongobongo hapa kwa wasichana.
Kweli. Ila sikia.
Kabisa.
Unajua hapa tutaanza kubishana. Na nashukuru kwanza sikia.
Hatubishani, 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 tunaongea ukweli ambao upo.
Mimi nashukuru kwanza leo Amoni hayupo, maana ubishi sijui ingekuwaje.
Lakini hapana, mimi naongea kitu ambacho kipo kwamba ni lazima nani Nandy ni msanii mmoja mwa sana Nandy, yani yuko vizuri. Umeona eh? Nandy ni msanii ambao huwezi kumpambanisha na mdada yoyote wa kibongobongo.
Sasa mimi nikwambie kitu. Pale angefiti Zuchu.
Mshikaji wangu umeharibu Zuchu. Hapana, kwa kweli Zuchu na Nandy wapi na wapi?
Yaani happy.
Hauwezi kumkompea Zuchu na Nandy. Zuchu hana uimbaji wa kumfiti Nandy, eh? Eh?
Yaani happy ngoja sikiliza.
Nandy ndo hapana, kwa kweli sijakuelewa.
Sikia sasa nikwambie kitu. Unajua kwa nini nimetulia kimya nikaa nacheka?
Yaani hapana kabisa.
Kwa sababu wewe nafahamu kabisa wewe na Nandy basi hata nikuongeleje. Yaani wewe ni mshabiki wa kindakindaki wa Nandy. So chochote nitakachokiongea hapa wala huwezi kunielewa. Lakini mimi nakwambia
Hapana. Mimi naongea kitu ambacho kipo. Serious.
okay.
Nandy yuko vizuri.
Aya. Dani unasemaje?
Nandy yuko vizuri, Nandy yuko vizuri.
Ah, subiri, subiri.
Huwezi ukamkompea na mtu yoyote.
Tumuulize mshabiki wa music tuone naye anasemaje.
Hata kama mimi ninajua kabisa
Kwa upande wangu mimi
Ah, subiri. Ah, happy tulia, happy tulia.
atakachokiongea. Nandy yuko
Tulia.
so ngoja nikatize maongezi kidogo.
vizuri. Yeah.
Unaposema kwamba kwa upande angekaa Nandy ingekuwa vizuri. Zuchu ni msanii, Nandy ni msanii, japokuwa wanatofautiana.
Yeah. Kuna kuzidiana.
Kuna kuzidiana.
Yes.
Ila kwa upande wangu mimi naweza kasema angekaa yoyote.
Kwa sababu zipi?
Ehe. Kwa mfano nani labda katika yoyote hapo labda tufanye kuna hiyo Nandy tumesema, kunaye Zuchu, kunaye nani hawa Ruby, kuna Karen, Malkia Karen. So
Karibu sana. Yaani Nandy ndio kila kitu. Yaani Nandy yuko vizuri. Yaani Nandy ndio yaani ujue Nandy ni msanii ambaye hashindwe.
Anyway.
Akikaa sehemu anakava. Yaani yule pale hata tukimpa za kapera anapiga tu mwanangu Zuchu. Hey, Zuchu mpe live hapo ataanzisha nani nyimbo.
Okay. Sawa. Yaani ubishi wa leo natamani Amo angekuwepo.
Ah.
Okay, sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja.
Hata ambao angekuwa hapo naona angekuwa upande wangu tu leo. Angekubaliana na mimi kwamba Nandy the best of Tanzania.
Dani, mimi najua wewe unamfahamu vizuri Nandy kimziki anavyoimba nyimbo zake, au sio?
Yes.
Na pia unamfahamu vizuri Zuchu kwa mziki wake vile anavyoimba.
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako, japo umesema kwamba kwa mtazamo wako unahisi yoyote pale angefaa, even Lady Jaydee, even msanii yoyote mwingine wa kike, si ndio? Lakini hebu tuongelee hawa wawili basi, Zuchu na Nandy.
Kwa upande wangu mimi Nandy na Zuchu sana sana ningemrespect Zuchu.
Zuchu, si ndio?
Mnanionea, yani mnanionea kabisa, nimeshawaona hapana.
Wewe sikiliza.
Na inaonekana mmekonyezana, hakuna kabisa.
Ah, nimekukonyeza.
Nandy, hapana, hapana, hapana.
Hapa hakuna alokonyeza. Hamna alokonyeza.
Okay, sasa mimi kitu ninachokiona hapa, inabidi tucheki ngoma za hawa watu wawili.
Yes.
Alafu then tutaendelea kuchambua. Mpenzi mtazamaji, ngoja tucheki kwanza hizo ngoma mbili tatu za Zuchu na za Nandy, alafu then tutajua. Lakini pia tu usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uendelee kupata kile ambacho sisi tunakuletea hapa. Lakini pia kama unahitaji kushiriki katika kipindi hiki kama mshabiki, kama leo tulivyo na mshabiki hapa Dani, tupigie kwenye namba hizo zinazopita hapo chini, alafu then tutakukaribisha katika kipindi hiki uweze kushiriki pamoja na sisi. Tuko hapa kwenye Two Sides kwa ajili ya kuendelea kuzichambua hizi ngoma tupate kujua mkali ni nani. Lakini pia tunahitaji komenti zako pale chini ili uweze kusema na wewe pia mawazo yako kwamba yupi ni zaidi kuliko mwingine. Okay, Happy. Nadhani umeona unyama aliofanya Zuchu pale kati na ameua ile kinoma noma.
Ah, wapi? Wanani hujaona? Wanani hujaona?
Ah, Nandy. Wewe.
Kwanza mimi nashangaa Zuchu alikuwa yuko R&B kama sikosei. Haya, hiyo nyimbo mwenzangu imeimbwa singeli si singeli.
Ehe. Sasa hapo ndio kwa sababu ameonesha ni jinsi gani, sikiliza, ana uwezo wa kubadilika.
Sawa, akaonyesha uwezo wake lakini katoka. Ushazoea nyimbo za Waswahili hizo.
Unasikiliza? Ah, okay, sikia. Ametoka kwenye nini? Key. Kama kwenye key amekaa.
Hajatoka.
Kwenye beat.
Amekaa sawa, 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 sawa kakaa, lakini hizo ni nyimbo za Waswahili.
Ah.
Pia sio nyimbo ambazo unaweza ukakaa ukaangalia na nani
Dani, subiri.
Ngoja kwanza nikatisema kwa sababu unaposema Zuchu ameimba singeli, Konde Boy mwenyewe ana albamu yake ametoa.
sijui.
Kwenye ile albamu kuna nyimbo ameimba singeli, tena ameimba kwa Kiingereza.
Sawa.
Hapa hatupo kwa Konde Boy.
Anajaribu kutoa mifano kwamba tuangalie msanii ni kubadilika.
Yaani mimi ninatoa mfano.
Tunamwongelea Zuchu, tunamwongelea Nandy, si ndio? Nandy mimi namkubali. Na namkubali kwa sababu ni mwimbaji ambaye yuko vizuri sana. Yaani Nandy ni mtunzi, yaani ni yuko vizuri yani.
Usio kama mkubali kwa sababu ni kabila lako.
Sawa, Nandy ni mpare mwenzangu, sawa.
Umeona sasa wanaleta ukabila hapa.
Hapana, sijaleta ukabila.
Wameleta ukabila na baba wa taifa ukabila udini alikataza.
Sawa, sawa. Hapana, hapana, hapana. Mimi sio kwa sababu ya kabila, eh?
Ah, ukabila unaona?
Ukae ukielewa hivyo, mimi sio kwa sababu ya kabila, lakini ni kwa sababu yuko vizuri, anapenda.
Okay. Sasa sikia.
Yaani Nandy na Zuchu huwezi ukamkompea Nandy na Zuchu, yani. Zuchu kaja juzi tu, Nandy kaanza.
We epi nani Dani?
Na yuko vizuri.
Subiri, Dani. Msanii kuwa mkali. Kuna sababu za kwamba alianza lini? Hebu tuongee wazi hivi vitu.
Najua hizo
Kuna sababu za kwamba alianza lini?
Nandy yuko vizuri, yani
Hapana, unapoongelea hivyo kwa sababu Zuchu, unaposema sababu Zuchu na Nandy, Nandy ndo msanii wa kitambo.
Even mbele tuna wa kitambo kuliko Zuchu.
ana ukitambo wake sawa, lakini yule kabebwa na lebo, sisi hatupo kwenye lebo bwana.
Lakini unakuja kuona Zuchu anawika na hivi karibuni.
Yule kabebwa na lebo, kipaji
Hamna kipaji kinachangia.
Bwana lebo sio issue.
wapi?
Kwani Angela, ngoja, kwani yule nani anaitwa?
Kabebwa na lebo yule, lakini sisi tuko wenyewe, lakini tunafanya.
Subiri, subiri, kwani yule nani Angela, anaitwa Angela wa Konde Gang, si ndio?
Angela.
Lebo yake ni kubwa, ni nzuri, lakini je, mbona yeye asibebwe?
Umehamia sasa kwa Konde Boy.
Natolea mfano, umesema lebo inambeba Zuchu. Nataka nikwambie kwamba yule sasa, mbona yeye yuko kwenye lebo tu kubwa Konde Gang, lakini hana ukubwa huo kama alionao Zuchu?
Ndio maana nakwambiaje? Inategemea na lebo. Wasafi ni lebo kubwa, kwa hiyo ina maana wakampandisha Zuchu.
Swala no.
Lakini Nandy hayuko kwa lebo, lakini yuko vizuri.
Sikia. Iko hivi, swala si lebo.
Yaani sisi tuko vizuri, sawa?
Swala ni uwezo wa mtu.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Yaani ukitaka uangalie nyimbo ambazo kafanya Zuchu na kafanya Nandy, huwezi kuzipambanisha.
Happy.
Nandy yuko vizuri zaidi. Nandy anaweza.
Happy unaniconvince mimi kukubali. Yaani wewe Unatumia uwezo mkubwa
Hamna Mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia Nandy anaweza. Nandy huwezi kumfanya akawa kama Zuchu.
Dani, wewe ni mshabiki.
Hiyo ni kitu ambacho iko wazi inaonekana.
Sawa, sikia, Epi nisikilize.
Nandy yuko vizuri sana.
Dani, wewe ni mshabiki, si ndio? Wa music, si ndio?
Ndio.
Haijalishi kwamba una labda unaujua muziki sana kiundani, sijui ala za muziki kupangilia. No, hatuongelei vitu hivyo. Hapa tuko kwenye kuchambua muziki, si ndio?
Yeah.
Wewe ukiangalia kabisa, yani ile kwa uelewa wako, kwa jinsi unavyofahamu huu muziki hadi unaushabikia, si ndio? Zuchu na Nandy katika kusound, yani vile ambapo wanapangilia mashairi mpaka kusaundi kwao, si ndio?
Yaani na ukienda kwenye mashairi ndo utakuja kabisa ujue kwamba Nandy yuko vizuri.
Yupi ana uwezo wa kuwakamata watu mtaani? Tusiongee tu kwa sababu tuna ushabiki, no.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikaongelea kama ushabiki, ila kiukweli uhalisia unaonekana kabisa kwamba Zuchu anapangilia.
Unapenda lebo, najua uko Wasafi, huna lolote, nishakujua, nishakugundua wewe.
Hapana, hapana. Mimi kwanza mimi sipo Wasafi wala sipo
Sasa
Hapana.
wapi.
sasa happy.
Nishagundua. Haiwezekani mkae mkompee kitu ambacho hakipo.
Aya.
Labda ningependa kwa ufupi tu nikwambie hivi, mimi katika tasnia ya muziki, mimi sio mshabiki wa muziki wa Tanzania.
Kwa hiyo
Yeah. Najua wewe uko kwa kina
Ni zile za mbele, akina mtu mzima TI, mtu mzima P Diddy, Lil Wayne,
Wa mbele
na kina Beyonce
Wiz Khalifa.
unapozungumzia Chris Brown hivyo yani.
huko. Sawa, kwa hiyo lakini na ndo maana hata kibongobongo ukawa huelewi
Okay, sawa.
Kibongo bongo ninaangalia kwa sababu unaposema, kwa sababu Nandy
kwamba Zuchu na Nandy nani ambaye yuko vizuri zaidi.
Sawa. Kwa hiyo na maana huyu mchizi yeye anasema kwamba anawakubali Wanyamwezi wa mbele. As you know kwamba hapo tunaongelea tunapowafahamu akina Wiz Khalifa, akina TI, akina Future, akina Lil Wayne, si ndio? But hapa amekuja kwenye kipindi kama mshabiki kwenye mziki wa kibongobongo, mziki wa kwetu, si ndio?
Yeah.
So kama yeye tayari ni fan wa mbele, ina maana hii mada yeye kwamba hatoweza kuiongelea ile deep sana, kwa sababu tungeweka mada ya Lil Wayne labda na Wiz Khalifa maybe, si ndio mwanangu?
yeah.
Okay, poa. Sasa wewe nani? Na mimi nataka uimbe nyimbo ambayo unaiweza ya Nandy.
Mi sweet nani bwana, mimi naitwa hivi. Vipi bwana?
Nandy nyimbo yake wewe uimbe hapa. Yaani kwanza sauti yako kama umekula yai lenye mtoto.
Hapana, hapana.
Kwamba sababu wewe kucha zinakuangua hapa.
Achana hiyo basi.
Haya imba.
Okay.
Nisikie.
Uliyenipa maumivu ni kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu stress niwe mnyonge.
Ai.
Nani kila kitu wewe.
Sasa sikia. Swala si kuimba.
Sasa wewe unakuwa unaenda kwa upande wa kina Zuchu.
Unasikiliza? Okay.
Zuchu anaimba mdumange.
Sikia.
Wewe vipi wewe?
Sikia.
Tunaenda na Mary zenyewe zimekaa zimetulia yani.
Unasikia? Sawa. Sasa unajua lengo la kuambia mimi uimbe?
Nini?
Nisikie tu kama unaona kipaji.
Kwa hiyo nacho sina.
Wewe hamna kitu.
Lakini samani
Najua una wivu, huna lolote.
Of course I'm a director also.
Nandy the best of Tanzania.
Sikia, we happy. Mimi nataka tujue kama una kipaji kingine ili even kama we, hata kama we ni mtangazaji mwenzangu, lakini nikutengeneze kwenye kitu kingine.
Lakini sawa kweli jamani, mimi sijui kuimba, sio mwimbaji, lakini Nandy yani mimi ni shabiki yake wa kwanza. Yuko vizuri, Nandy yuko vizuri jamani. Mimi sijui kuimba, sijui kasema jamani yule mdada yeye akasema anajua kuimba. Mimi sijui kuimba, mdada watu happiness wa watu, mimi ni mtangazaji tu kama watangazaji wengine hadi. Lakini Nandy yuko vizuri.
We ila mimi naweza. Mimi naweza, lakini naweza kuflow.
Aya, sawa sawa sawa, twende twende.
Si kuimba nyimbo ya Zuchu.
Lakini habari za hapana hapana. Huko upande wa Zuchu mbaba. Huko upande wa Zuchu haiwezekani.
No.
Kama una kipaji hakijifichi, iwe nyimbo ya mwanamke au mwanaume.
Sawa. No, iko hivi, Epi, nikwambie kitu.
Nini?
Kumshabikia mtu si mpaka ufanye kile ambacho yeye anakifanya.
Nini? Wewe mimi nakujua wewe ni rapa, hatuhitaji mambo ya kurap hapa.
Unaelewa? No, si.
Wewe umesema Zuchu yuko vizuri, sawa, yuko vizuri kiaje? Pita na saundi zake tukuone.
Okay, sawa. Zuchu, bwana mpenzi mtazamaji, iko hivi. Mimi namkubali Zuchu kwamba Zuchu ni msanii mzuri kwa sababu kwanza ana uwezo wa kusimama kwenye kila biti. Unaweza ukampa biti ya Mdumange akatembea, ukampa biti ya Singeli akatembea, ukampa biti yoyote akatembea.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Lakini sidhani kama Nandy anaweza fanya kitu hicho.
Wapi? Nandy hakuna sehemu ambayo akai.
Nisikilize basi Epi. Epi, wewe nimekusikiliza. Sasa nisikilize na mimi.
Sawa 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 sawa. Okay, nakusikiliza. Na ngoja nikusikilize unachoongea, lakini hakina ukweli ndani yake.
Zuchu unaweza nisikilize basi. Zuchu unaweza ukampa biti ya Mdumange akatembea. Sidhani kama Nandy anaweza akafanya hiyo kitu.
Zuchu unaweza kumpa beat ya R&B na akatembea. Sidhani kama Nandy anaweza fanya kitu hiyo.
Yeah.
Zuchu even perform ile anavyo perform kwenye stage, jinsi anavyocheza na mashabiki. Unaweza ukacheki hata show zake mbili.
Kwani Nandy ukiangalia show zake ziko vibaya.
Sikiliza. Sikiliza basi, umetaka kujua kuhusu Zuchu.
Ehe, okay sawa.
Unaweza ukaangalia baadhi ya show zake, the way anavyopagawisha mashabiki, si ndio? Anapagawisha ile kinoma noma kisoso.
Wewe ufuatilii Nandy.
Sidhani kama Nandy ana uwezo wa kufanya hiyo kitu.
Oho, yani wewe sisi hata tukienda South tuna mashabiki kama wote.
Haiwezekani. Tusichanganye hivi vitu, mwanamuziki na msanii. Tunafahamu kwamba mwanamuziki anatakiwa ajue kupiga hadi vyombo, kupiga gitaa, kucheza na keyboard, kupiga rhythm na nini.
Yeah.
Mimi najua na natambua hii kitu Zuchu anaweza, sidhani kama Nandy hiyo kitu anaiweza.
Hakuna kama Nandy.
Bwana, mimi nakwambia hivi.
Unanichanganya bwana. Hakuna kama Nandy.
Dani.
Utataka mimi nitoke nje ya kipindi jamani. Hey. Kwa nini lakini hamnielewi?
Sasa ukitoka it means kwamba unamaanisha kwa kunifua na kunifua hiyo kitu haiwezekani.
Hapana, hapana, mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Kunifua hiyo kitu haiwezekani.
Yaani Nandy yuko vizuri. Yaani Nandy ndio kila kitu.
Toa sababu kama nilizozitoa mimi kuhusu Zuchu.
Zuchu tunaangalia show zake akiperform kila mtu lazima asimame, eh.
Tukubaliane na wewe. Zuchu, ai sawa Zuchu.
Huwezi Nandy, no.
Umesema Zuchu, haya.
Jamani kuchapia kupo hapana.
Wewe, haujasikia. No. Even if kwamba sawa, sikia.
Hakuna. Hiyo haipo. Hapana kwa kweli.
Yaani kiuhalisia
Sawa.
Zuchu sawa tumemuona Zuchu, lakini Zuchu hawezi kumfikia Nandy.
inawezekana namkubali Zuchu,
Nandy akifanya show zake hata kama umekaa huwezi, kwanza hata ukiangalia ukisikiza nyimbo yake Nandy huwezi ukakaa, yani lazima. Alafu nyimbo zake zina maana pia. Sio eti oh, eti hizo nyimbo zenu sijui mimi ni mke mwenzio.
Mfano haya.
Haya mke mwenzio vikawaje? Vikawaje hadi kwa mke mwenzio huko?
No, sikiliza.
Haiwezekani.
It's all about ujumbe.
Nandy is the best.
It's all about ujumbe.
lakini ile nyimbo ni ujumbe ule aliimbiwa mtu
Endelea.
Ujumbe gani bwana wa kuibiana?
Tena kama ninyi wanawake ndio, sikiza, huo ndio ujumbe unaowahusu ninyi
yule alimu.
Hata kama sawa sawa sawa, lakini sawa tuko hivi, iko hivi.
wanawake.
Nandy na Zuchu, Nandy yuko juu.
Kivipi? Hiyo ngazi ya kumpandisha juu nani alimpa?
Mi sina kwambia, si tunaona kazi zake, si tunaona kazi zake, tunaona kazi zake, eh?
Maisha yako utakaa uamini.
Tunaona kazi za Zuchu, tumeona kazi za Nandy, lakini za
Wewe maisha yako huyo kitu utakaa uamini. Zuchu yuko juu kuliko Nandy, James Direct akasema.
Nandy yuko juu kuliko Zuchu. La goma, yani kuanzia kwenye audio hadi video yuko vizuri. Eh?
Usiniconvince happy.
Yaani kwanza ukiangalia ile video, yani kama unaweza ukasema yani nani sijui, unaweza kwa Beyonce, yani yuko vizuri, yani yuko vizuri, yani nyimbo ile kaa poa.
Dani.
Unaweza ukasema sio mbongo yani.
Dani, ngoja.
Lakini anajua kufanya kitu ambacho kiko kina muonekano, kiko kina ujumbe pia kinaeleweka.
Sikia. Dani.
Ukweli wenyewe wa video umeuona?
Hapa. Au ngoja, au tukupe tu nafasi kwa kuwa mwanamke ukae kati nikae huko tuseme ladies first tukubali, si ndio?
Hapana, hapana, hapana. Sio tunaongea kitu ambacho kiko ukweli, cha ukweli.
Hamna hiyo kitu. Iko hivi. Sikia, sikia nikwambie. Wewe unamtetea Nandy kozi una ushabiki naye, kozi ni kabila lako.
Hapana, hapana, sio ushabiki mimi jamani, sio wa kabila jamani.
Lakini ndio iko hivyo na ulithibitisha saa ile ukasema si alisema huyu.
Bambare tutongeni. Nandy yuko vizuri.
Dani ngoja. Yaani yeye mwenyewe alimkoroga. Asikia.
Nandy ni shida.
Huyu si alikubali kabila lake. It means tunaongelea ukabila, lakini hapa tunaongelea good music. When we talk about good music tunatakiwa tuongelee mziki ambao mtu anaufanya. You already know. Lakini tukianza kusema kwamba kabila kabila kabila, unajua mkubali kwa sababu ya huko kaskazini kwenu, lakini iko hivi.
Wapi? Sio ukabila. Mimi nimeangalia kipaji cha mtu na yuko vizuri, anaweza.
Okay, sawa, tutapata maoni ya mashabiki pia, kwa sababu hapa tutakesha mimi na wewe, lakini hutaweza kuniconvince mimi nikakubaliana na wewe, na ninavyokuonaona na unaonekana una kama mimi vitobo vya hasira.
Haya kuhusu.
Mwisho hapa tutaanza kubishana kubishana, tukamatane, lakini tutafuana kiasi, lakini mwisho wa siku kwamba hutaweza kuniconvince na sitoweza kukuconvince kwa sababu mimi nina kile ninachokiamini.
Haya kuhusu. Lakini ukweli upo unaonekana.
Aya
Nandy anaimba nyimbo ambazo zinaeleweka, yuko vizuri, ni msanii ambaye yuko vizuri kwa wadada kwa sasa.
Dani, Yes.
Anaiti na yuko vizuri, sio kwamba anaitiiti tu kishamba shamba, yuko vizuri.
Aya,
Mimi naongea ukweli jamani, mashabiki wa Nandy ndio yuko poa.
okay,
Zuchu, Zuchu, Zuchu kitu gani anaimba hadi Mdumange bwana?
okay, sawa sawa. Umesema Nandy mkali, siomba sawa, hii nimekubali. No, sijakubali, ila tutakuja kwenye kipindi kingine tukiwa na watu wengine, lakini pia tutacheki comment za watu, tutakuja kuzisoma hapa hapa kwenye kipindi kwamba yupi ni yupi, tutacheki kupitia comment, tutarudi hapa kuzisoma siku nyingine katika kipindi hiki, alafu then tutajua kwamba yupi ni yupi na nani ni yupi kati ya Zuchu na huyo Nandy. Eh bwana Daniel, umekubaliana na bibie au
Lazima akubali.
Mimi sijakubaliana naye.
umekubaliana na mimi?
Hawezi kukubali, lakini najua nje ya kipindi atanikubali.
Mimi sijakubaliana naye wala sijakubaliana na wewe.
Nje ya kipindi lazima unikubali.
Okay, sawa.
Bwana mpenzi mtazamaji, kwenye Two Sides ulikuwa na mimi Doncha Mwibrania, Director James, lakini pia hapa ulikuwa na mwanetu mshabiki wa kindakindaki wa music anaitwa Dani, ana AKA yake ambaye mwenyewe anaijua, hajaweza niambia mimi, so siwezi kuitaja hapa. Lakini pia niko na bibie hapa, mtangazaji mwenzangu.
Happiness Coleman.
Usisahau kulike, kushare na kucomment na kusubscribe katika channel yetu bomba kabisa ya Chisco TV Online. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vyote vinavyoendelea. Chao.
Shabiki yangu naomba kwa upande wa Nandy bwana.
Hamna kitu kama hiyo wewe, imeisha.
Nani huyu nani Zuchu hana.